Cheza, cheza, cheza kwa Bwana. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova,
Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Yesu, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Yesu ni mwema.
Yeye ni mwema.
Baba ni mwema.
Yeye ni mwema.
Yesu ni mwema.
Yeye ni mwema.
Yesu ni mwema.
Yeye ni mwema.
Haya, peperusha kitambara chako. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Milele uinuliwe, oh milele uinuliwe,
Milele uinuliwe, milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
Baba, milele uinuliwe, milele uinuliwe,
milele uinuliwe, milele uinuliwe,
milele uinuliwe.
milele uinuliwe,
Milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
milele uinuliwe,
milele uinuliwe.
milele uinuliwe.
G, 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 G.
Jesus.
Asante Mfalme, asante kwa masaa haya, tunakushukuru, tunakuinua, maana wewe ni Mungu. Tazama, sifa na utukufu ni zako, sifa zikurudie wewe Mungu unayeishi. E Baba yangu, tunakutukuza, tunakuinua. Baba yangu, unastahili, Mfalme uishie milele. Tunakutukuza mara tena, e Mungu. Asante e Baba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye atakuja kwenye madhabahu hii Baba, kwa ajili ya neno lako takatifu, e Mfalme uishie milele. Ukatusaidie e Baba, tufungue hata masikio ya ndani tukaweze kusikia neno lako. E Mfalme uishie milele, neno lako likawe baraka, likawe taa, likawe kila kitu kwetu e Baba yetu. Tunakutukuza, tunakuinua. Tazama, sifa ni zako na utukufu ni wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai tumeomba na kuamini. Kanisa tuseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asanteni praise team na Mungu awabariki. Haleluya. Wenye mko pande ile rudini pande hii. Na kwenye hali hii tuweke shangwe, makofi, nderemo, tumkaribishe mtumishi wa Mungu anapokuja kwenye madhabahu hii. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I said praise the Lord. Amen. I want us to raise our hands in the presence of the Lord this morning. He is here. He is our God. The Bible says that he is Alpha and Omega. He is the first and the last. He is Jehovah, Jehovah Jireh, Jehovah Shalom, Jehovah El Shaddai. He is God. Before him there is none like him. He is here today, and we are here. We have gathered here so that God can speak to us today. I want us to raise our hands in the presence of the Lord this morning in the name of Jesus. Let God have control. That which is disturbing you, kile kinachokusumbua, wacha Mungu akapate nafasi, wacha Mungu akaingie, wacha Mungu akaingilie kati leo. Kwa jina la Yesu Kristo, mwachie Bwana akatende miujiza. Yeye ndiye Mungu wetu, hakuna mwingine kama yeye. Yeye ni jemedari wa vita. Wacha Mungu akaweze kukupigania, wacha Mungu akaweze kukutetea, wacha Mungu akaweze kudhibitisha kwa jina la Yesu. Mungu akishuka hakuna kile hawezi kutenda. Wanadamu wanaweza kusimama kinyume na wewe, lakini Mungu akija anawatawanya. Maandiko yanasema atakuja, watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika mara saba. Leo tumekuja kwenye madhabahu haya tupiganiwe na Mungu. Tumekuja kwenye madhabahu haya ili Mungu akaweze kutukuka. Tumekuja kwenye madhabahu haya ili tumtweke yeye fedheha zetu. Tumekuja kwenye madhabahu haya tumwambie Mungu akaweze kuteta na wanaoteta nasi, akaweze kupigana na wanaopigana nasi. Tumekuja kuinua mikono kumwambia Mungu kwamba Bwana ukajitukuze, ukaonekane. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa karibu na kufika kwenye hatima yao, kuna kikwazo kimoja ambacho kilikuwa ni bahari, na maandiko anasema wakaanza kulia wakiwa wamekosa tamaa, wamekata tamaa, hawana matumaini. Na Mungu anamwambia Musa, kwa nini mnanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ndivyo hivyo tulivyo siku hii ya leo, kwamba haijalishi kikwazo kilichoko mbele zako, haijalishi mambo yaliyoko mbele zako, Mungu anasema endelea mbele. Mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa. Mkono wake si mfupi hata usiweze kuponya. Yeye aliyewaokoa wana wa Israeli ndiye Mungu wetu leo. Yeye aliyeponya yule mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12, akiwa ana shida, amekaa, ameuza vitu vyake vyote, amekataliwa na kila mtu. Oh, Biblia inasema akajitia moyo, akasema ninajua nikienda leo hii niliguse pindo la vazi lake nitapona. Na yeye akajisukuma katikati ya watu, akaenda akaligusa pindo la vazi la Yesu, na yeye ugonjwa ule wake ukampona mara moja. Tumekuja leo mahali kokote unapotusikia, mahali kokote ambapo upo, ili tukaweze kuligusa pindo la vazi la Yesu, kwamba haijalishi ule ukongwe wa ugonjwa wako, haijalishi mateso, haijalishi kile unachopitia. Tumekuja tukasema leo tutajivuta mbele, Bwana tukaweze kukutana naye, tukaweze kuligusa pindo la vazi la Yesu. Asubuhi hii ya leo kwenye ibada hii ya kwanza, leo nimekuja kunena na mtu ambaye amekata tamaa. Nimekuja kunena na mtu ambaye anasema ni kama maisha yamefika mwisho. Nimekuja kunena na mtu ambaye hawezi. Bwana yuko hapa akakuinue tena. Mungu yuko hapa akakupiganie tena. Mungu yuko hapa akakushike mkono akaweze kukuinua tena. Wakati watu wamekuweka chini, Mungu atakuchukua akaweze kukuinua. Nyosha tu mikono zako ukaseme naye. Nyosha mikono yako ukamwambie Mungu hoja yako leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwake hakuna jambo lisilowezekana. Mungu wetu yuko hai. Mungu wetu ana uwezo. Neno lake lina mamlaka, neno lake lina nguvu, neno lake lina uwezo, neno lake ni yeye mwenyewe. Yuko hapa leo akaweze kutetea mwanadamu. Yuko hapa leo akaweze kutetea mtu ambaye hawezi. Yuko hapa leo akaweze kupigania mwanadamu ambaye amekuwa hawezi. Yuko hapa leo akusaidie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uteka, kila ugonjwa, kila fikra ambazo ziko kinyume cha elimu ya Mungu tunaziteka leo na kuziweka chini ya miguu zetu kwa jina la Yesu. Kila silaha ambayo imefanyika kwa sababu ya maisha yako haitafanikiwa kabisa, na kila kinywa ambacho kimenena makosa kukuhusu tunakihukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu. Tunahukumu kila kinywa kilichonena makosa kukuhusu. Tunahukumu kila kinywa kilichonena makosa kuhusu familia yako. Tunahukumu kila kinywa kilichonena makosa kuhusu kazi yako. Tuna reverse maneno waliyoyanena. Tuna reverse maneno yao kwa jina la Yesu Kristo. Tunamuinua Kristo mahali hapa. Tunamuinua Kristo mahali hapa. Tunamuinua Kristo mahali hapa. Tunamuinua Kristo mahali hapa. Ninanena asubuhi hii ya leo kama mtumishi wa Mungu, kila kilichokuwa kikwazo Mungu anapigana nacho. Anapigana na maadui wako, anapigana nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alimwambia Jehoshafati, wewe usiogope, jitokeze tu, maana vita si vyako, vita ni vya Mungu. Leo hii nimekuja kwako kwa neno hili kwamba vita si vyako, vita ni vya Mungu. Mwachie Bwana akapigane nao wanaopigana na wewe, hali zinazopigana na wewe, mwachie Mungu akapigane nazo leo. Inua tu mikono zako mbele za Mungu, mwambie Bwana leo, mwambie Bwana leo, Usinyamaze, angusha ngome. Kila mawazo, kila fikra zinazojiinua, zijiinuacho kinyume cha neno la Mungu, kaziangushe leo. Kila madhabahu ambayo yalinena makosa kuwahusu, kuhusu watoto wako, kuhusu kazi yako, ninasimama kwenye madhabahu haya kuyahukumu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia kibali, nakutangazia uzima, nakutangazia uponyaji, nakutangazia rehema za Mungu, nakutangazia neema kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Jemedari, asante Mungu kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akatembea pale kwenye kile kisima, na mtu ambaye alikuwa pale hawezi miaka 38. Yesu akijua hali yake akamwambia maneno haya, simama, inuka, uende. Na Biblia inasema yule mtu akasema, Bwana, sina mtu wa kunitia kwenye birika wakati maji yanapotibuliwa. Akamwambia, jitwike godoro lako uende. Panaweza kuwa watu hawapo wa kusimama na wewe, lakini kuna Mungu mwenye nguvu, kuna Mungu ambaye yuko hai leo, kuna Mungu mwenye uwezo leo, kuna Mungu mwenye mamlaka. Tuunganishe mikono zetu pamoja tukaweze kumshangilia Bwana Yesu. Nasema tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Tunaweza pata nafasi tukaweze kukaa. Asubuhi hii katika ibada hii ya kwanza ninafundisha, maana ni ibada ya Kiingereza, Let God fight for you. Let God fight for you. You have fought far too long. Shida zimekuzunguka, umepambana, umepigana vya kutosha. Wacha Mungu akupiganie. Katika hiyo hali, wacha Mungu akupiganie. Fungua pamoja nami kitabu cha Judges. Judges chapter 11 and verse 1 to 10. Judges chapter 11 and verse 1 to 10. Tasoma habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Jephthah, ambaye Jephthah alipambana kama vile watu wanavyopambana leo, akapigana kama vile watu wanavyopigana leo. Wakamwona hafai, wakamfukuza. Lakini Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Now Jephthah the Gileadite was a mighty man of valor, but he was a son of a harlot. And Gilead begot Jephthah. Gilead's wife bore sons. When his wife's son grew up, they drove Jephthah out and said to him, "You shall have no inheritance in our father's house, for you are the son of another woman." Then Jephthah fled from his brothers and dwelt in the land of Tob, and worthless men banded together with Jephthah and went out raiding with him. It came to pass after a time that the people of Ammon made war against Israel. And so it was when the people of Ammon made war against Israel that the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob. Then they said to Jephthah, "Come and be our commander, that we may fight against the people of Ammon." So Jephthah said to the elders of Gilead, Did you not hate me and expel me from my father's house? Why have you come to me now when you are in distress? And the elders of Gilead said to Jephthah, that this is why we have returned against to you now. That is why we have turned again to you now, that you may go with us and fight against the people of Ammon, and be our head over all the inhabitants of Gilead. So Jephthah said to the elders of Gilead, if you take me back home to fight against the people of Ammon, and the Lord delivers them to me, shall I be your head? And the elders of Gilead said to Jephthah, do not do according to your words. The Lord will be witness between us if we do not do according to your words. Then Jephthah went with the elders of Gilead, and the people made him head and commander over them. And Jephthah spoke all his words before the Lord in Mizpah. Hallelujah. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Wale watu ambao walikuweka kwenye shimo, wakirudi hawatakukuta pale walikuweka, maana Mungu atakutoa. Biblia inasema Reuben aliwekwa, Joseph aliwekwa kwenye shimo na ndugu zake kwa sababu alimuona akiwa kipenzi cha baba yake na ndoto. Lakini maandiko yanasema Reuben aliporudi hakumpata Yusufu kwenye lile shimo. Mungu huwa anachagua wale watu ambao wamekataliwa. God often selects what people reject. Praise the name of the living God. Man's rejection is God's protection. When people reject you, God protects you. Many people we read and we see in the Bible walikataliwa, wakatupwa, wakaachwa. Lakini Mungu akaja akawaokota. Mungu akaja akawainua. Maana makusudi ya Mungu hayawezi kuvunjwa na wanadamu. Wakati watu wakikukataa, Mungu anakuchukua. Watu wakikutupa, Mungu huwa anakuokota. Watu wakikusema vibaya, Mungu anasema mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo yaliyo mema. Watu wakikudharau, Mungu anakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauko peke yako. You are not alone. You are not alone. You are not lonely. God is separating you from the people you cannot go together in the next level. Mungu anakutenganisha na watu, hauko peke yako. Wale ambao hauwezi kwenda na wao pamoja kwa kile kiwango kingine. Kuna kiwango kingine ambacho unachoenda. Mungu anakuondolea watu ambao huwezi kwenda na wao kwa that level. Kila level unayoenda, Mungu anakupatia marafiki wapya. Mungu anakupatia watu wengine wa kusimama na wewe. Mungu anakuja kukuinua, na anapokuja kukuinua kwa hiyo level, kuna watu hawawezi kumatch that level. Kwa hivyo ni lazima wa spill off, ni lazima waondoke, maana anakupeleka kwenye level ya watu ambao wako committed, anakupeleka kwenye level ya watu ambao wako serious, anakupeleka kwenye level ya kuheshimika, anakutoa kwenye mizaha, anakutoa kwenye makampuni ya matani matani, anakutoa kwenye watu ambao hawako serious na maisha yao, anakupeleka kwenye level. Na wakati Mungu anakupeleka kwenye level nyingine, when God takes you to another level, he separates you from the people who cannot match that level.
Biblia inaongea kuhusu mtu anayeitwa Jefta ambaye alikuwa ni Myahudi, Mgilead. Katika ukoo wa Waisraeli alikuwa ni mmoja wao. Na maandiko yanasema huyu Jefta alikuwa ni mwanaharamu. Mwanaharamu maana alizaliwa na mama mwingine. Huyu Jefta alizaliwa na kahaba, wanamuita ni mtoto wa kahaba. Na Biblia inasema yule baba yake Jefta akaoa mwanamke mwingine. Alipooa mwanamke mwingine, wakazaa watoto wengi vijana wa kiume. Na hao watoto walipokuwa, wakamwambia Jefta, ondoka kwetu kwa sababu wewe si mtoto wa mama yetu. Kwa hivyo wakamfukuza ndugu yao, wakamfukuza Jefta. Na maandiko anasema Jefta akaenda mahali panapoitwa Tob, akashikana na watu wengine wabaya. Na alipokuwa kule, kukawa kuna vita kati ya Waamon na Wagilead. Unajua Mungu anapotaka kujitukuza huwa anainua hali ambayo watu watakuhitaji, watu watakutafuta. Huwa anainua hali ambayo watu wanajaribu wanashindwa, na wanasema ni nani ambaye anayeweza kutusaidia na watu hawa? Nani anayeweza kutusaidia na vita hivi? Biblia inasema hawa watu wa Gileadi sasa wakaanza kupigana na Waamon, na wakawa wanashindwa. Walipokuwa wanashindwa mara kwa mara, wakafikiria wazee wa ule ukoo. Wazee wakakaa wakafikiria ni kitu gani tutakachokifanya. Wakasema tumwendee Jefta, maana kile watu wanaona kama disqualification kwako, Mungu anaona kama maandalizi. What people see as disqualification, when people disqualify you, wherever they send you, God trains you there. Mungu huwa anaenda anakufundisha, anaenda anakuandaa. Kile watu walichokukataa wakasema hauwezi, uko kwenye maandalizi ya Mungu. Watu waliokuona haufai, uko kwenye karakana ya Mungu unaandaliwa. Uko kwenye garage ya Mungu. Ukichomoka, utachomoka kama mtu mwingine tofauti. Utachomoka kama mtu aliye hodari. Utachomoka kama mtu aliye na nguvu. Utachomoka kama mtu mwenye upako. Utachomoka kama mtu mwenye mafuta. Oh, Jefta akaenda kwenye maandalizi. Alipokuwa kule wakasema, hizi vita ni nani awezaye kutupigania? Wakaangaliana, maana wanajuana. Wale wana wengine wakawa hawawezi. Wale wana wengine wa Gileadi wakawa hawawezani na hizi vita. Yaani Mungu atasababisha watu wapigwe ili ukaweze kutafutwa. Mungu atasababisha watu wa fail ili ukaweze kutafutwa. Watu watasababisha watu wakishindwa, wakitaka kuinuka washindwe ili ukaweze kutafutwa. Biblia inasema wakasema tumtafuteni Jefta. Haleluya. Wakasema tumwendee yeye. Unajua ni tamu wakati Mungu anapokupigania Bwana. Ni tamu wakati Mungu anaposababisha watu waliokudharau wakutafute. Oh, mwimbaji akaimba, wale waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Wale waliokufukuza siku moja watakusalimia kwa heshima. Wale waliokuona kama haufai watakusalimia kwa heshima. Haleluya. Wakaenda kwa Jefta. Ninaingia kwenye kiatu cha Jefta alipowaona wanakuja wale ndugu zake waliomfukuza. Anawaangalia, maana kule Middle East ni tambarare, hakuna miti.
Wamepanda kwenye ngamia, anawaona ni wale wanakuja, anaona yule ni fulani na yule ni fulani, labda ni Yakobo, labda ni Yohana, labda ni Yehoshafati. Majina yale anawaona wale ndugu zangu walionifukuza ni wale wanakuja. Anawaangalia wanakuja, wakaja mpaka wakamfikia, wakaanza kumuomba, wakamwambia, tunakusihi, tunakuomba uende utusaidie vita, kwa sababu wana wa Amon wametulemea, wametutesa, wametupiga, wanavuna mashamba yetu, wamechukua mifugo zetu, hatupati amani, hatupumui. Jeftha akawaambia wale wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamkunichukia? Did you not hate me and expel me from my father's house? Why have you come to me now when you are in distress? Why have you come to me now when you are in distress? Did you not hate me? Did you not expel me from my father's house? Why have you come to me now? There are people who will come to you because they have been defeated. There are people who will come to you who hated you because they have been defeated by circumstances, because they have been defeated, maana wameshindwa. Unajua kuna kiatu ambacho watu huwa wanafikiria wanaweza kukivaa kiatu chako. Kuna nafasi yako ambayo watu wanafikiri kwamba tukimtoa hii nafasi yake tutafit, tutaketia hapo. Lakini Mungu wa mbinguni, nafasi yako hakuna mtu mwingine anaweza kukaa. Nafasi yako hakuna mtu mwingine anaweza kufit. Watajaribu kuingia hawatoshei. Watajaribu kuvaa nguo zako haziwaenei. Watajaribu hekima yako hawaipati. Watajaribu kibali chako hawakipati. Watajaribu ufundi wako hawaupati. Watajaribu kuigiza hawakuoni. You are original. Wewe kile Bwana alichosema ni wewe, ni wewe. Ule uwezo Mungu alisema ni wako, ni wako. God never makes duplicate. He makes original. Hallelujah. Akawaambia, you expelled me. You hated me. Wajua marafiki na maadui na ndugu zako huwa wanaweza kujua nyota yako. They can read your star. They can read. Wanaweza kusoma future yako. Wanaweza kuangalia. Unasikia mzazi anaweza kuangalia mtoto aseme huyu si mtoto wa kawaida. Huyu si mtoto wa kawaida, maana nimeona nyota yake, nimeona kibali chake, nimeona mafuta yake. People can read your future. Ndugu zake walikuwa wameona nyota hii, wakaona huyu Gileadi si mtu wa kawaida, wakamuexpel, wakamchukia. Na unajua watu wanapochukia mtu wanamzungumzia mabaya. Huyu ni mtoto wa kahaba, wanamuita. Hata Jefta wa watu walipozaliwa hakujua mama yake, hati mama yake ni kahaba ama ni mwanamke gani. Alizaliwa akajikuta tu, maana ni mtoto tu, akajikuta, akalelewa pasipo na hatia. Ndugu zake wale wa mama mwingine wakaanza kuambiwa, huyu si ndugu yenu, huyu. Mbegu ikapandwa mbaya. Waliopanda mbegu mbaya kukuhusu, siku moja watakutafuta. Waliopanda maneno mabaya kukuhusu, siku moja watakutafuta. Waliopanda maneno mabaya kuhusu kazi yako, siku moja watakutafuta. Waliopanda mbegu mbaya kuhusu biashara yako, siku moja watakutafuta. Waliopanda mbegu mbaya kuhusu watoto wako wakuchukie, siku moja watakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jephthah akawaambia, did you not hate me and you expelled me from my father's house? Why have you come to me now when you are in distress? And the elders, mstari wake wa 8, and the elders of Gilead said to Jephthah, that is why we have turned again to you now.
That you may go with us and fight against the people of Ammon and be our head over all the inhabitants of Gilead. Hallelujah. Wakamwambia ndio maana tumekurudia. Wanasema kwa unyenyekevu, wakati walipokuwa wanamtoa, walikuwa wanamfukuza kwa kiburi. Wakati walikuwa wanamfukuza, walimfukuza kwa madaha. Wakati walikuwa wanamfukuza, walimfukuza kwa madharau. Lakini wanakuja kwa unyenyekevu, wanamwambia ndio maana tumekugeukia, ndio maana Bwana tumekuja kwako, ndio maana tumekusongelea ili uende ukatusaidie kupigana na wale watu wa Amoni, na ukawe mkubwa, you be our head, ukawe kichwa kwetu. Maandiko kweli anasema you shall be head and not tail, you shall be first and not last. Praise the name of the living God. Now he says, come, that is why we have turned to you. Come, go and fight for us. You will be our head, and all the inhabitants, and all the inhabitants of Gilead. You will not be only our, and all the inhabitants, the children, the women, everything that inhabits, the riches that inhabit Gilead, the farms, you will be our head. Let God fight your battles. Praise the name of the living God. Hallelujah. Anamwambia utakuwa kichwa kwetu. Na sisi si tu juu ya vitu vyote vyetu, juu ya nchi yetu, juu ya uchumi wa nchi yetu, juu ya kila kitu chetu. In this world, people will reject you. People will fail you. People will ignore you. But God will pick you up and ashame them. People will ignore you. Ushaona mahali umeenda ukadharaulika. Hata watu wanapewa kiti lakini wewe hakuna mtu anakujua. Anakuambia simama hapo. Wanakuambia wewe hakuna mtu anakujua hapa. People will ignore you. Those people who knew you, wale watu waliokujua ukiwa fulani, they can ignore you. People can hate you without cause, without anything that you've done to them. They are called haters. They will just hate you. People will fail you. Those people you depend upon, wale unaowategemea, they will fail you. Watakuacha, watakufail. But God will pick you up. God will pick you up and ashame them. I love when God picks people. I love when God ashames the enemies of their people. I love when God picks you. Where they threw you, they will not find you there, because God will pick you. The pit that they deposited you, they will not find you there, because God will pick you. The problems that they inflicted upon you, God will pick you. Somebody say hallelujah. Oh, Biblia inasema Jephthah naye, and Jephthah naye akawaambia, if you take me back home to fight against the people of Ammon, and the Lord delivers them to me, shall I be your head? Mkinichukua munirudishe kule nyumbani, nipigane na Waamoni na Mungu awaeke kwenye mikono zangu, je, nitakuwa kiongozi wenu? Anataka uhakika. Unajua msemo wa Kiswahili unasema ukiumwa na nyoka mara moja, hata ukiona kamti unasikia hapana, unasikia kama ni nyoka, unasikia kushtuka. Sasa anataka double assurance. Wale waliokuacha wakisema umbaya, wakaenda wakaokota maokoto, siku moja watakuja wakisema njoo, tulijua wewe kumbe ulikuwa mwaminifu, tulijua kumbe wewe ulikuwa mzuri, tulijua kumbe ulikuwa wewe ndio wa maana, Kumbe wewe ndio ulikuwa mshiri, yani maana yake wewe ndio ulikuwa mti wa katikati, wewe ndio ulikuwa thibitisho letu, wewe ndio uliyesimamisha boma hii. Bwana Yesu asifiwe. Oh, akawaambia mkiniokota, mkinirudisha na nirudi kwenu, nitaenda kuwa kiongozi wenu. Unajua sio vizuri kurudi kama mjinga. Ni vizuri maana tuko na wisdom. Wakati umekuja kutafutwa, usikubali kwenda kama pumbululu. Wewe unaenda ukienda na mambo na misimamo. Je, nikirudi hichi ni nini kitakuwa changu? You want to be sure, maana hautaki kutumikishwa tena mara ya pili. Ye. Gusa mtu mwambie usikubali kutumikishwa tena mara ya pili. Oh, anawaambia wana wa Gileadi, nyinyi mlionichukia, nyinyi mkanifukuza, nikirudi nitakuwa kiongozi wenu. Kirudi. Maana mlinifukuza, mliona mimi sio wa maana, mkaona kiatu changu mtavaa. Yule anayejaribu kiatu chako kitamchongoa. Wakasema hivi, mstari ule wake wa 9, mstari ule wake wa 10. And the elders of Gilead said to Jephthah, the Lord be a witness between us if we do not do according to your words. Anasema Bwana awe shahidi katikati yetu kama hatutatenda kulingana na maneno yako. Maneno yake yalikuwa ni vipi? Nikirudi niwe kichwa, nikirudi nipate ile sehemu nono, nikirudi sitaki kuwekwa kwenye boot tena, nataka nikae hapa mbele na mimi ning'are. Nikirudi sitaki kuwa mtu wa kudharauliwa, nataka twende na wewe aste aste, hapa kwa hapa, mdogo mdogo. Nikirudi sitaki kuwa kama mtu ambaye hajaheshimika. Je, nikirudi nitakuwa kichwa? Wakasema ndio, Mungu awe shahidi. Mungu awe shahidi. Sikiliza nikuambie mpendwa rafiki unayenisikiliza kwamba man's rejection is God's protection. Man's rejection is God's approval. Man's rejection is God's favor. Kilichokataliwa na mwanadamu hicho kinapata kibali mbele za Mungu. Kilichodharauliwa na wanadamu kinapata kibali mbele za Jehova. Wakati watu wamekuweka chini, Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Wakati watu wamekukanyaga kanyaga, wakakudharaulisha kama vile Jephthah alivyodharaulishwa, wakamuita mtoto wa kahaba, wakamwambia ondoka kwetu. Mungu akaja akamheshimisha, akaja akawadhalilisha wale watu, akawaambia na yeye akawaambia, nikirudi nataka niwe kichwa, nataka niwe kichwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 50, Genesis chapter 50. It is about Joseph. Genesis chapter 50 and verse 19 and 21. Genesis 50. Hallelujah. Verse 19, the Bible says, Joseph said to them, who are these them? His brothers. Do not be afraid, for I am in the place of God. But as for you, you meant evil against me, but God meant it for good in order to bring it about as it is this day, to save many people alive. Ndugu zake Yusufu walimuua, walitaka kumuua kwa sababu ya ndoto alizokuwa nazo. Wakamkataa, wakapanga njama wammalize, kwa sababu alikuwa na nyota, alikuwa na kibali, na akawa anawapelekea chakula kule malishoni. Ametumwa na baba yake, na alikuwa amevalia Koti lile la kala nzuri, maana alikuwa kipenzi cha baba. Alikuwa kipenzi cha baba. Baba alimpenda Yusufu. Na Biblia inasema walipomwona mbali anakuja, ndugu zake. Ndugu zake. Hakuna betrayal mbaya kama kuwa betrayed na mtu ambaye yuko karibu na wewe. Unfortunately, those people who are close to you, they tend to be haters. Sijui huwa kwa nini. Watu ambao uliwafanyia mema, watu ambao ulisimama na wewe, watu ambao ulikuwa almost to take a bullet for them. When they turn, they do bitter things. Sijui ni nini. Sijui ni ile roho ya Kaini na Abel ama ni nini. The people whom you help most, may God give you grace. The people who are so close to you, the people who knows you better, the people who knows your language, the people who relates even to you, most times they turn to be enemies. I don't know why. The people who you shared your secrets, watu uliowaambia roho yako ukasema huyu ni kipenzi changu, unaenda unamwambia ndoto, unaenda unamwambia mawazo, unamwambia vitu vyako vyote, ukisema nina rafiki wa ndani. Wale watu huwa wanakuwa betrayers wabaya mno, maana wanakujua. Biblia inasema Yusuf akamuona ndugu zake akija. Yeye ana nia nzuri, amewapelekea chakula. Ana celebrate in his heart, naenda kusaidia ndugu zangu kule wanachunga. Amewachukua positive kwamba wale ni ndugu zangu, ninapelekea chakula ndugu zangu. Lakini walipomuona wakasema yule muotaji ndoto anakuja. Maana yake yule mtu mbaya anakuja. There are people when they see you, they don't relate what they talk with you. Kile unachoongea na wewe na wao, na wakati wako nje, wako peke yake, yale wanayoyaongea kukuhusu, laiti Mungu angekupa kuyapambanua, laiti Mungu angekupa kuyajua. Kuna watu ambao wanakuchekea wakati uko karibu na wao, lakini wakati wako distance, they throw missiles of words, missiles of things. Biblia inasema wakamwambia, wakasema Yusufu yule muotaji ndoto anafanya nini? Anakuja. Tumuue, alafu lile vazi lake tuue mnyama, tuliweke damu, tumrudishie baba, tumwambie alipokuwa njiani akija alikutana na mnyama mkali, mnyama akamuua, na nguo yake ndiyo hii. Watu wanaweza kupanga njama, wanadamu wanaweza kupanga njama, wanadamu wanaweza kupanga njama. Ni Mungu tu huwa anazipangua, ni Mungu tu huwa anaziondoa mitego zao, ni Mungu tu huwa anazibandua. Wale watu ambao unaokula nao na watu wa makaribu sana, ndio watu wabaya wanaweza kupanga njama kinyume na wewe. Wakasema yule ndugu yetu tumuue. Hatia ya Yusufu ilikuwa ni nani? Ni nini? Kuota ndoto. Sasa ukiota ndoto ya ukuu kwa ndugu zako si ni furaha? Maana ukisaidika utawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya Yusufu ni nini? Ni ndoto kwamba akaona atakuwa mtu mkubwa. Shida ya ndugu zake ni nini? Wivu. Huyu atakuwaje mkubwa kutushinda sisi? Huyu atakuwaje mkubwa kutuliko sisi? Wivu ndio ulikuwa shida ya ndugu zao. Na wakapanga na ikaingiana. Na Biblia inasema walipofika karibu, mmoja wao akasema hapana, tusimuue huyu ndugu yetu, damu yake itatu haunt. Si tumchukue tumweke kwenye shimo afe tukiwa hatuoni. Wakasema hili ndilo wazo nzuri. Na kweli wakamchukua. Alipowaletea chakula, anakuta ndugu zake, anawasalimia hai. Ndugu zake wamenuna. Unajua mtu akiwa na kinyogo ndani yako hata smile haiwezi kutoka. Anawaambia hamjambo ndugu zangu. Habari zenu? Wamenuna maana roho zao zimekuwa kama korosho. Watu ambao wanaokuwazia mabaya roho zao huwa zinakuwa kama nini? Korosho. Smile haiwezi kutoka. Anawaambia nimewaletea nilishe. Anafikiria watafurahi maana walikuwa wanasikia njaa. Wanasema ndani yao.
Sijui ni nani alikuwa wa kwanza kumrukia. Wakamshika ndugu yao wa kuzaliwa naye, ndugu yao waliyomjua, mdogo wao ambaye alikuwa hana hatia. May God rebuke your enemies. May God deal with those who feel bad about your progress. Wale wanaosikia vibaya kuhusu kuendelea kwako, wacha Mungu akaweze kuwakemea. Unaweza kuwa usiwajue, lakini Mungu anawajua. Wacha Mungu adeal na maadui wale ambao wanaokuchekea kwa uso, lakini kwa mioyo zao wanatamani ufe. Wacha hawa watu Mungu akaweze kudeal nao. Wacha hawa watu Mungu akaweze kukuondolea. Mtu aseme amina. Watu ambao wanaopanga secret deals, they are very bad people. Wewe uko pale unapiga makofi, ndugu, Bwana ukasi, ndugu. Na wao wanasema huyu tutammaliza leo. Tutammaliza leo. Wakamchukua wakaenda wakimwambia leo kiburi chako cha ndoto zako kitaisha. Wanamchukua ndugu yao kwa sababu tu ana nyota, ana roho ya kukua, ana dreams. Ndani yake ameota ndoto ya destiny. Wanamchukua sasa, wanamuinua kinyoriro. Twende leo, twende. Mnanipeleka wapi ndugu zangu? Anawataja hata mnanipeleka wapi? Ndoto zako zitaisha leo. Ile kiburi chako kitaisha. Ile kujidharau, unatudharau wewe hati ni muotaji ndoto. Wewe leo tunakumaliza. Wakamchukua wakimpeleka juu juu kwenye lile shimo, wakaenda wakamuinua, wakamwachilia na maneno. Unajua hakuna mtu anakupiga bila maneno. Wakamwambia kufa hapo, hautasaidiwa na mtu. Your life today, ndoto zako zimeisha. Otea hapo kwenye shimo. Waliokuweka kwenye shimo watakuja wakukute siku moja umeondolewa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, nirudie tu Mwanzo 37 mstari wa 29. Mwanzo 37 mstari wake wa 29. Mstari wa 29. Then Reuben returned to the pit, and indeed Joseph was not in the pit, and he tore his clothes. And he returned to his brethren and said, "The lad is no more, and I, where shall I go?" So they took Joseph's tunic, killed a kid of goats, and dipped the tunic in the blood. Biblia inasema Reuben aliporudi kwenye lile shimo, wakamkuta Yusufu hayupo. Mungu ashamnusuru, Mungu ashamuondoa. Na walipomuuza, Biblia inasema Yusufu akaenda na akafanyika kuwa mkuu kule, akafanyika kuwa mtu mkubwa. Alipofanyika kuwa mtu mkuu, maandiko yanasema njaa ikashika nchi ile ya wale ndugu zao, njaa ikawapata. Unajua Mungu atasababisha wale watu waliokudeposit, waliokuacha, waliokutupa, atawasababishia jambo mpaka waje wakutafute siku moja. Biblia inasema njaa ikawapata, na wakasema tuteremke Misri, maana kule tunasikia kuna chakula. Walikuwa wamejua ndugu yao wamekufa au ndugu yao ni mtumwa. Hawakufikiri kwamba watampata Joseph. Hawakudhani, hawakuota hiyo. Walikuwa washamalizana naye. Maandiko yanasema waliporudi, Yusufu akawatambua. Wale wao hawakumjua. Unajua watu waliokufanyia makosa huwa wanasahau, lakini wao uliyetendewa hausahau. Yule mtu ambaye ametendewa anaweza kusamehe, maana kusamehe ni amri ya Mungu, lakini hawezi kusahau. Inachukua neema. Anaweza kusamehe, lakini ile scar huwa inabakia milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe hauwezi kukumbuka watu ambao waliokutukana? Kukutukana tu unaweza kukutana naye, ulimsamehe, lakini unaweza kukumbuka huyu alinitukana matusi mabaya sana, lakini nilisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Watu ambao waliokuonyesha madharau, si ukiwakutana unajua hata maneno unaweza kurudia. Si watu waliokuweka pain in your heart. Kuna mtu aliweka pain in my heart. Even though I forgave, but if I want to turn it back, I usually remember. I remember it for a lesson, not for revenge. Huwa ninakumbuka for a testimony, not for revenge. Because God have helped me forgive. But I do remember for lesson. Kuna vitu watu huwa hawasahau. Wakati kuna msiba, ukidhihaki mtu wakati amepatwa na kifo, wakati wa msiba hasahau kabisa. Inakuwaga askaa kwenye moyo wake. Ndio maana huwa tunaenda kufariji. Hata kama kuna mambo yaliyofanya, wakati mtu yuko katika msiba, huwa kuna scar kwenye moyo wake. Kitu kingine ni wakati wa harusi. Sasa yangu ilikuwa ni wakati wa harusi. Huwa naitolea ushuhuda. Wakati karibu kufanya harusi, pasta wa mke wangu, wao walikuwa ni wa ile dini ya marinda marefu na vitambaa na hawaendi hospitali. Ilikuwa ndio imani yao. Na sasa anakuja kuposwa na kijana ambaye amekuwa askari, ambaye anaendaga hospitali, ambaye huyu pastor ni kama haoni misingi za wokovu wa huyu kijana. Huyo ni mimi. Sasa nilipomsikia kumuoa nikamueleza, tukakubaliana. Pasta wake akaenda kwa baba yake huyu, akamwambia, Bwana amesema, mimi ni nabii, usikubali huyu msichana wako akaolewa na huyu kijana, yani mimi sasa. Na akamwambia mzee wa watu alikuwa hajaokoka, ni mcha Mungu lakini si muokovu, na pasta amekuja na neno la Mungu. Baba mtu akamuita akamwambia, mchungaji wako amekuja akasema hivi na hivi kwamba nisikuruhusu ukaolewa na huyu kijana. Huyu kijana amekuwa askari. Msichana wa watu sasa, mimi saa hizo nishamuingiza mahaba na box, amenikubali 100 kwa 100. Yaani sasa amenikubali saa hizo 100 kwa 100. Alafu maneno ya baba yanakuja, unapima maneno ya baba, yale maneno ya baba sasa unayapima maneno ya pasta wako au maneno ya mtu ambaye unataka ku make future na yeye. Hayo mambo matatu ni magumu sana kutanu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mapenzi huwa ni makali sana. Saa hizo alikuwa ananiona tu, ananiota, anafikiria vitu tutakavyoishi naye pamoja. Ashanijaa na mimi nimemjaa. Akamwambia baba yake, hata kama atafungwa nitamngojea huyo huyo, yani mimi sasa. Maana wakati huo nilikuwa remand, nilikuwa nimedesert. Nilipotoka nikaja nikaambiwa pastor wa msichana amesema hivi. I felt very bitter ndani yangu. Nilisikia uchungu sana. Nilisikia uchungu sana. Nikaona alikuwa anataka kuniharibia maisha. Nilikuwa anataka kuniharibia mtu wangu. Oh, I felt very bad in me. I felt very bitter. Na nikajaribu kusamehe ikakataa. Lakini siku moja nikasoma neno kwamba usiposamehe unajiumiza mwenyewe. Mtu usiposamehe ni kama kula sumu. Yaani usiposamehe watu ni kama wewe unakula nini? Sumu inakuwa polepole. Na Biblia inasema samehe nawe ukaweze kusamehewa. Usipowasamehe watu dhambi na makosa yao, Baba wetu wa mbinguni naye hatakusamehe. Hilo andiko nilipolisoma, nikaingia kwenye duka kabla sijaoa. Nikaenda kwenye duka, nikanunua sukari, mchele na vitu, nikajaza Marlboro. Wakati huo kulikuwa kuna zile paper bags zinaitwa Marlboro. Nikaenda nikasema wacha nimtembelee huyu mchungaji. Nikaenda na baskeli. Nilikuwa na baskeli inaitwa Komerera. Nyinyi najua mkuziona wengine. Zile baskeli ndogo za tairi ndogo za kujikunja hivi, ukipeleka umejikunja hivi. Nikaenda na Komerera mpaka kwa pasta. Alikuwa ni huko ndani ndani kule.
Nikaenda na hiyo paper bag, nikamkuta kwa nyumba yake, nikabisha, akaniona akashangaa mno. Nikamwambia, "Pastor, nimekuja kukusalimia. Nimekuja nikusalimie." Akanikaribisha, akachukua zile vitu, akaita mke wake, wakazipeleka ndani. Akafikiri kuna neno nimeenda kusema, hakuna kitu nilienda kumshtaki. Nimwambia, "Pastor, nimekuja nikusalimie, unibariki." Tukaongea naye vizuri, akacheka, tukaongea naye, akamwambia, "Nataka kwenda pastor, nibariki." Nikapiga magoti, akaniombea. Nikajua yale maneno aliyoyanena nimeyamaliza. Jinsi ya kumaliza maneno, enda na gift kwa mtu, mwambie nibariki. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua yale maneno aliyoyanena, maana kinywa chake kishanena baraka. Hayo maneno aliyoyanena, maneno hayo nimeyakataa. Ingawaji hakuja harusi yangu, lakini mpaka leo miaka 30 na kitu bado mbele tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo ukiyapata hata ukisamehe hauwezi kusahau, lakini umekwisha yasamehe. Yusufu naye alipowaona ndugu zake, aliangalia moyo wake na jinsi walivyomtendea, na akasema maneno haya. Akasema maneno haya kwenye Biblia. Joseph said to them, mstari wa 17, "Thus you shall say to Joseph, I beg you," walitumwa na baba yao kabla hajafa. "I beg you please," 50 and verse 17. "Thus you shall say to Joseph, I beg you please forgive the trespass of your brothers and their sin, for they did evil to you. Now please forgive the trespass of servants of the God of your father." And Joseph wept when they spoke to him. Then his brothers also went and fell down before his face, and they said, "Behold, we are your servants." Joseph said to them, "Do not be afraid, for I am in the place of God. For you meant evil against me, but God meant it for good, in order to bring it about as it is this day, to save many people alive. Walimwendea, maana baba yao alikuwa amewaagiza kabla hajafa. Akawaambia, mkimkuta Yusufu mumwambie akaweze kuwasamehe. Na walipoenda wakamwambia, baba yetu alituambia tuje tukuombe msamaha. Na walipoenda wakaomba msamaha, wakamwambia hata sisi ni watumwa wako. Watu ambao waliomuuza, watu waliomuweka kwenye shimo, watu waliomsababishia uchungu, watu ambao walioenda wakadanganya, wanamwambia sasa sisi ni watumwa wako. Wanapiga magoti mbele zake wakiwa na uchungu kwamba sisi ni watumwa wako. Wanamwambia sisi ni watumwa wako. Biblia inasema wakalia, wakaanguka kwenye miguu zake. Lakini Yusufu akawaambia msiogope, maana mimi niko kwenye nafasi ya Mungu. I am in the place of God. Listen, I've come to tell somebody here. Labda watu walikudhalilisha kama Yusufu. Labda watu walikudharaulisha kama Yusufu. But you went to be in the place of God. Kuna watu leo wako Taveta, maana walikuwa rejected, wakatupwa. Wakapanda gari hawajui wanaenda wapi, wakajikuta Taveta. Labda walikuja na Naikana ama walikuja na lile gari lile ambalo linatokea huku linaitwa Mbukuni ama linaitwaje. Walipokuwa wamekataliwa wakasema wacha tu niende, kuna binamu yangu huko, niende hata kama nitakuwa mtumwa wake. Wakajikuta Taveta. Wale watu ambao waliokufukuza kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, wakaja baada ya miaka, ukiwaita waje waone matendo makubwa ya Mungu na ukawaambia I am in the place of God. Wengine nataka ukawaalike wakati Mungu amekubariki, uko kwenye nyumba yako, uwaambie I am in the place of God. Yusufu ndio aliyewaambia hiyo. Akawaambia msijali, mimi niko kwenye nafasi ya Mungu. Akawaambia msiogope, Nitawalisha nyinyi na wadogo zenu na vitu vyenu vyote, nitawalisha, maana Mungu alinitanguliza huku. Mimi niko kwenye nafasi ya Mungu, niko kwenye nafasi ya Mungu. Wakati mwingine Mungu anakutanguliza ili ukaingie, ukaandae. Biblia inasema baada ya rejection Mungu alimpeleka Jephthah kwa elevation. For what people disqualifies, God qualifies. Kile watu wanachokidharau, Mungu huwa anakidhamini. Biblia inasema lile jiwe walilolikataa waashi limekuwa ni jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akawapa chakula, wakala, akawalisha, wakakaa wakiwa wamekula kule, kwa sababu hakuhesabu yale mambo aliyomtendea, ingawaji hakusahau. Aliwaambia, you meant bad for me, na maana yake alikumbuka. Ina maana yake mawazo yake yalirudi, hata yeye akalia. Hakulia kwa sababu ya furaha, alilia akiwa anakumbuka yale mambo aliyomtendea. Kuna watu ambao ukikumbuka mambo aliyokutendea unaweza kutokwa na machozi, lakini usijali. Betrayals in this world, betrayals in this world are real, but God will pick you up. God will sustain you. God will elevate you. God prepares you because of a generation that wanted you to die. You live for the testimony of God. Bwana Yesu asifiwe. There is another person we see in the Bible. Anaitwa Daudi. We read about this man every day. We cannot stop reading about David because he was king over two nations, Israel and Judah. He rose from nothing, from a humble background ya mtu ikiwa hakuna mtu anayemjua. Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11 mpaka mstari ule wake wa 13. First Samuel chapter 16 and then verse 11. Verse 11 and to 13. Biblia inasema verse 11. And Samuel said to Jesse, "Are all the young men here?" Then he said, "There remains yet the youngest, and there he is keeping the sheep." And Samuel said to Jesse, "Send and bring him, for we will not sit till he comes here." So he sent and brought him. Now he was ruddy, with bright eyes and good looking. And the Lord said, "Arise, anoint him, for this is the one." Samuel anamwambia Yese, je, watoto wako wote wako hapa? It was a question. Maana Yese alikuwa ameona kama ni hawa, lakini akasema wacha niulize swali, maana Mungu hakosei. Yese akamwambia kuna mmoja ambaye ni mdogo na yeye anaangalia kondoo, analisha kondoo. Unajua Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii sura, Mungu haangalii urefu, Mungu haangalii kimo. Mungu anaangalia moyo, roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema haleluya. Haangalii lile kabila umetokea, haangalii cheo chako cha elimu, haangalii hayo ambayo watu wanaangalia. Yeye hakagui nje, Mungu anaangalia ndani. Akasema hatutakaa mpaka aletwe. Wakaenda wale watu wakamleta Daudi. Daudi anashangaa, ninapelekwa wapi mimi? Maana hata hakuandaliwa kwamba kwao kuna sherehe. Hakuwa ameelezwa, aliambiwa fungulia kondoo.
Akaenda kondoo kulisha. Yaani wale watu ambao wanadharau watu vibaya sana. Hata siku ya sherehe wewe huelezwi, haelezwi, hata angalau kaa basi uwe uspectate ukaekae hapa. Walichinjiwa kondoo ambazo Daudi ndio huwa analisha. Wakatengenezewa, lakini yeye akatumwa kwenda kuchunga. Sema nakataa utumwa. Yaani hata zile kondoo Daudi alikuwa anachinja ndio imechinjwa siku hiyo. Lakini yeye akaambiwa nenda malishoni. Aje akute inaitwa mirondo, miguu na kichwa. Maana huku kwingine kote kuzuri pashaliwa na wageni. Lakini Mungu naye ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye ni nani? Maandiko yanasema Yese, Samuel anamwambia Yese, hatutakaa mpaka aletwe. Daudi anaenda anaambiwa twende twende. Anasema mnanipeleka wapi? Anaambia twende tu, tumetumwa tukupeleke. Huu tumetumwa, wana hema hema. Guess ni nani waliotumwa kumleta Daudi? Ni nani waliotumwa? Maana ilikuwa ni familia ya Yese tu, mtu aliyekuwa mgeni alikuwa ni Samueli tu. Kwa hivyo nani walioenda kumleta Daudi? Ilikuwa ni wale wale ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Wale wale ambao waliomdharau, wale wale ambao waliona haufai, wale wale ambao waliona si mtu, wale wale ndio waliambiwa nendeni mumlete. Wakaenda wanamwambia twende, wanajaribu kuguna, haiguniki. Unajua Mungu akishachagua, hata yule aliyekukataa anaanza kujipembelezea pembelezea, anamwambia lakini Bwana, tumeenda, kuna mzee amekuja hapo, tunasikia ni nabii, anatafuta mfalme, sijui ni nini, lakini twende tu. Wanampeleka. Biblia inasema he was ruddy, maana yake alikuwa shagala bagala, nguo zake zimechafuka, macho yake mekundu kwa sababu ya vumbi ya kondoo. Wajua kondoo huwa zikienda kule zinaenda zikiburuta miguu, na Daudi naye yuko nyuma, ile vumbi ya makondoo inaingia kwenye macho yake. Na Biblia inasema he was rude, alikuwa yuko shagi, hakuwa amejiandaa, hakuwa ameandaliwa. Oh, Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli, he is he, this is he, anoint him. Mungu haangalii mavazi bwana. Angeangalia mavazi wengine tusingelikuwa hapa. Angeangalia kabila tusingekaa mbele yako. Angeangalia ukoo tusingesimama hapa. Angeangalia sura tusingekaa hapa. Lakini Mungu anaangalia moyo. Sema haleluya. Biblia inasema Daudi, oh Samuel akachukua upembe wenye mafuta na akamwagia Daudi. Na Biblia inasema Roho wa Bwana akaja ndani yake, juu yake, kutoka siku hiyo na kuendelea. Nimekuja kukuambia waliokukataa, waliokuona wewe haufai, siku moja mafuta ya Bwana, maana Mungu anakutafuta, watakuja washuhudie ukimwagiwa mafuta, watakuja washuhudie kibali chako kikishuka, watakuja washuhudie ordination yako, watakuja washuhudie ndoa yako. Waliosema huyu na yeye hataolewa, watakuja siku moja washikilie vazi ukiwa unaenda aste aste. Waliosema kwako hapatapigwa, watoto wako watakuwa ni watoto bure bure, watoto wako watakuwa watu wa dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, ninapomaliza, Zaburi 113 mstari ule wake wa 7. Zaburi 113 mstari wa 7. 113 verse 7. God raises the poor out of the dust and lifts the needy out of the ash heap. Mungu huwa anainua maskini kutoka kwa mchanga, udongo. Na yeye huwa anainua mwenye anayeuhitaji kutoka kwenye vumbi, mlima. Mlima wa nini? Mlima wa majivu. God raises the poor. Yeye huwa anainua maskini out of the dust. Maana yake ni yule mtu ambaye hana nguo, hana mavazi, alidharauliwa out of the dust. Ndio usidharau mwanzo mdogo, usione mtu ukamdharau. Psalms chapter 113 verse 7. Usione mtu ukamdharau. Usione position ya mtu leo ukamdharau. Usione vile mtu anaenda humble beginning, labda anaenda kwa sababu mwili wake hauko sawa ukamdharau.
The Bible says God raises the poor out of the dust, the unknown out of the dust. And the Bible says he uplifts the need out of the ash of heap. Wale watu wenye uhitaji juu ya mlima wa majivu, Mungu anawainua. He lifts them up. Huwa anawainua juu juu ya mlima wa majivu. Mahali waliokuwa wakienda hawajulikani, mahali waliokuwa wanakaa hakuna mtu anayewawaza, mahali waliokuwa wanakaa katika shida, kwenye majivu, mlima wa majivu, Mungu anainua mhitaji. He lifts them up. Usijali ile hali uko nayo leo, kuna Mungu yuko hai. Biblia inasema yeye ni baba kwetu, yeye ni mfalme wa wafalme. Wacha Mungu akupiganie. Alikuja kwa Jeftha wakati ambapo watu walikuwa wamemdharau, wakati watu walikuwa wamemfukuza, watu walikuwa wamemcheka, ndugu zake wenyewe walikuwa wamemhadaa na wamemtupilia kule mbali. Mungu akaja kwenye ule mlima wa majivu akamuinua. Mungu akaja katika umaskini wake akamuinua. Let God fight for you. Tusimame kwa miguu zetu. Oh, thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Redeemer God. I want us to raise our hands 1 minute in the presence of the Lord. I don't know your situation. I don't know what you are going through. Maybe you are going through hate. Labda unapitia katika kudharauliwa. Labda unapitia katika kudhalilishwa. Labda unapitia katika kuonewa. Huyu mtu anayeitwa Jeftha alipitia katika kudhihakiwa kote. Alipitia katika uonevu. Alipitia katika mateso ya ndugu zake wenyewe. Walimuita majina, wewe ni mtoto wa kahaba. Hakutaka yeye kuzaliwa katika hali hiyo, lakini aliyekuta amezaliwa, alikuwa na uchungu mkubwa. Wakamfukuza, hawajui ataenda kula nini. Akaenda akakaa na watu wabaya kule, lakini Mungu akasababisha hawa wa Gileadi washindwe na Waamoni ili waende kumtafuta Jeftha. Mungu anajua hatima yako. Mungu anajua maisha yako. Anajua maisha yako. Nataka tusimame mbele za Bwana. Nyosha mikono zako mbele za Mungu mfalme. Yeye ni baba kwetu. Unaweza kuwa unapitia kilio na hali ngumu. Inaweza kuwa unapitia mateso. Inaweza pia kuwa unapitia kuachwa. Inaweza kuwa unapitia uchungu kama ule Gileadi aliyopitia. Akaenda kule akiwa hana kitu. Alienda akiwa hana urithi kutoka kwa baba yake. Aliitwa vagabond, yani mtu asiyekuwa na wazazi. Aliitwa vagabond, mtu asiyekuwa na wazazi. Aliitwa mzaliwa wa nje. Aliitwa majina mabaya, mwana haramu na majina mengine. Na majina haya yakawa ya uchungu, lakini Mungu hakumprofile. Mungu hakumuita majina mabaya. Mungu alimjua na akawa amejua hatima yake. Leo katika maisha tunayoishi, unaweza kuundergo betrayal ya wanadamu, maana ndivyo walivyo. Unaweza kuundergo pain ya marafiki, maana ndivyo walivyo. Unaweza kuundergo pain ya ndugu, maana ndivyo walivyo. Lakini Mungu hawezi kukusahau. Nataka uinue mikono zako mbele za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kama Jeftha alikumbukwa na Mungu, Mungu atakukumbuka. Kama Joseph alikumbukwa na Mungu, Mungu naye atakukumbuka. Inaweza kuwa uchungu unaoenda nao ni kwa sababu kuna watu walikunena mabaya, marafiki waliokuwa karibu na wewe wakaondoka, watu waliokuwa na kusaidia wakakutoroka. Kuna Mungu wa mbinguni atasimama, yeye atapigana na wanaopigana na wewe. Kwa jina la Yesu. Oh, fungua kinywa chako ukaweze kunena. Baba, tunakushukuru. Mungu tunakushukuru, asante. Wewe ni baba kwetu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mfalme, Mungu wa ajabu, Mungu mtenda miujiza. Bwana, wacha ukasimame, ukapigane na wanaopigana nasi, ukapigane na maadui zetu walioweka mitego juu yetu, wakaweka maneno juu yetu. Bwana, ukapigane na wao kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena kibali kwa nafsi zote mahali hapa. Ninanena alama ya baraka juu yao. Ninanena rehema za Mungu juu yao. Ninanena neno lako likawatoe mahali ambapo waliwekwa, wakawekwa na uchungu. Bwana, kwa sababu kuna marafiki na kuna ndugu waliowabetray, Bwana ukawainue mara nyingine. Jina lako litukuzwe, wewe ni Mungu. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Adonai.
Asante Mwokozi, asante Bwana. Kila makovu ya uchungu ninayafuta, kila makovu ya uchungu, kila makovu ya uchungu ninayaondoa, kila vidonda vya uchungu ninaviondoa. Bwana, ninaitisha neema ya msamaha, naitisha neema ya kusamehe, naitisha neema ya kuachilia, naitisha neema ya kusamehe katika jina la Yesu. Naitisha neema ya kusamehe, e Bwana, naitisha neema ya kusamehe, naitisha neema ya kusamehe. Pokea utukufu Bwana, pokea sifa. Asante kwa kila ambaye amekuja hapa na wale wanaotusikiliza kwa mbali. Ninanena neno hili likuondoe katika masikitiko, likuondoe katika magonjwa, likuondoe katika majivu, likuondoe katika mikosi. Neno hili likakuinue ukakae nafasi ambayo Mungu aliyokuandalia, kama ile ambayo Yusufu anasema kwamba niko kwenye nafasi ya Mungu. Ukaingie kwenye nafasi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi. Nimeomba na kuamini. Amen. Tuweke mikono zetu pamoja, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Nasema tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Amen. Nataka kwa muda huu, kabla ya kuingia kwenye ibada yetu ya pili, tukaweze kuomba kwa sababu ya dhabihu zetu. Wale wanaotuangalia kwenye runinga, unaweza kutoa kupitia till number. Till number yetu ni 5861109. You can use that till number. Till number is 5861109. The blessings of God, the covenant blessings of God are here, and God is here to take you to another level. He is our Father in the name of Jesus. He is our Lord. Hallelujah. You can pick up envelopes for tithing, for your seed offering, covenant blessings in the name of Jesus. God bless you. Our online Lucas will come and connect in the second Kiswahili service. God bless you. Shalom.